Kuna comment nitaisoma. Mwijaku kwa mchango ama swali kwa daktari, then remember the name August utafuata.
Sawa. Kwanza nikupongeze, niwapongeze wana space, nikupongeze daktari. Ila concern yangu moja ipo na moja ni swali, lakini in term of comment.
Asante.
Mimi sikubaliani na swala la kusema kuwa Simba inaweza ikaongozwa na wanachama. Tunajijua wanachama tulivyo, namna za contribution zetu na namna mihemko tuliokuwa nayo. Hilo siliafiki kabisa. Bado tuna opportunity ya kupata wawekezaji zaidi ya mmoja, Simba iweze kufanya vizuri. Na tatizo la Simba, daktari na wanachama wengine wa Simba, tatizo la Simba sio kwenye management, sio kwenye uongozi. Tatizo la Simba lipo kwenye financial status. Hili linakwepwa sana, si watu walikuwa kwenye bodi ya wakurugenzi, sio watu waliokuwepo kwenye management, wanakwepa kusema tatizo kubwa la Simba ni financial status. Mimi personal binafsi nimeshakaa na baadhi ya viongozi wa bodi na baadhi ya viongozi wa Simba, tunakaa tunapiga piga stori, lakini unaona katika mazungumzo yao kabisa anakwambia mbali ya sponsor tulizokuwa nazo bado Simba bajeti zake ni kubwa kuendesha, ambapo wengine walikuwa wanalazimika kutoa katika taasisi zao kuweza kufunika changamoto ndogo ndogo. Hilo linakwepwa sana. Wenzetu watano wamepiga hatua kwa sababu ana mwekezaji ambaye ameamua kufungua mikono. Mwekezaji akiweza kufungua mikono, management itafanya kazi zake vizuri. Back in the day, huko nyuma before, tulikuwa na CEO mwanadada, lakini tunajua kabisa mwanadada alikuwa pale kulinda interest za mwekezaji, na ndio maana jezi zetu za wakati ule zilikuwa zinasemwa sana kuhusu matangazo, alikuwa jezi zina matangazo mengi sana, ni kwa sababu alikuwa anakaa kwenye interest za mwekezaji, lakini anashindwa kuangalia wakati anabana matumizi, lakini interest za mwekezaji zinakuwa kubwa na anabana matumizi. Hiyo ilionekana. Amekuja mwingine anapambana kutafuta vyanzo vya mapato, lakini anakinzana na mwekezaji. Mimi na hakika kama Simba tungekuwa na kipato kikubwa hizi kelele zisingekuwepo, kwa sababu tuna kipato kidogo, alafu waliokuwa ndani ya kipato kidogo tayari wana uteuzi kupitia kwa mwekezaji, wanashindwa ku raise voice kuweza kupush mwekezaji kutia hela. Hilo ndio tatizo kubwa la Simba, lakini swala la wanachama sisi tubaki na Simba tuweze kuiendesha ni changamoto, tunajidanganya. Mimi ningefurahi sana kama tungetumia effort zetu kuwaconvince vijana wengine, wawekezaji wengine ambao financial status wako vizuri, waweze kuendorse Simba wakiweka, na hakika mwekezaji tuliokuwa naye akiona competitors mwenzie amekuja anawekeza, lazima atataka share kubwa, atatoa mzigo. Lakini kwa sababu sisi leo mimi leo nimechefukwa sana na kauli ya eh, ndugu yangu Salim Trageni kusema anamuomba, ana imani kuwa na bwana Mo anaweza akapiga hatua Simba. No, mimi ningetegemea aseme tufungue uwanja wa wawekezaji wengine, Mheshimiwa Mo awepo, lakini tufungue uwekezaji mwingine uwepo ili aweze kupata competition. Sasa hivi yeye ana sauti kwa sababu tulishaharibu kunyuma, tulimkabidhi yeye na tunaamini yeye ndio tunaweza kufanya kupitia yeye tunaweza tukafanya vizuri. Tulishaharibu kumwaminisha kuwa he is everything, ambao sasa hivi tuna repay hayo maamuzi tuliyofanya kwake, kwa sababu sasa hivi anafanya anavyotaka, anaamua kutumbisha anavyotaka. Sio dhambi anachokifanya, ni matoka yake, ila sisi tulibweteka sana, kuanzia viongozi, management, watu walikuwa kwenye bodi walijisahau kuona kila kitu is everything. Isa Masudi mwanzo wakati anaingia alimsifia sana Mheshimiwa Mo. Juzi anakuja kwenye press anaongea different kutokana na kile kitu ambacho alikizungumza mwanzo, lakini mwanzo naye aliingia kwenye mfumo wa kumuimpress mtu, kumsifia mtu, wakati tunajua kabisa mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko mapato tunayoyapata, si ya mwekezaji, si ya udhamini mdogo mdogo tunaopata ni mdogo. Kwa hiyo kikubwa tunachopata changamoto sisi Simba hatuna hela. Mimi nimekaa na Salim alikuwa anatoa pesa zake za kampuni yake kulipa madeni madogo madogo ya Simba, pesa zake anatoa. Leo tunakwepa mwenyewe Salim naye kaniangusha leo, anakwepa, anaingia huku, anatokea huku, wanashindwa kusema. Mtu ambaye alikuwa anaweza kusema ni marehemu tu Bwana Makofia alikuwa anaweza kunyooka kusema Simba ina changamoto moja pia tu. Nashukuru Kigangwala ulionaga mapema sana daktari, ukawa unasema tuwekeni hela, watu tulikuwa tunakubeza. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye nimekubeza, lakini leo nakiri unisamee.
Kwa sababu nilifanya research zangu, nikakaa karibu na watu, nikaona changamoto zilizokuwepo. Simba pesa hatuna. Hata tukimrudisha ubwana awe arudi awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwendo utakuwa huo huo. Kama huna pesa, hatuwezi kuendesha timu kisasa. Timu inataka pesa, wachezaji wanataka pesa, wachezaji wanataka bonus, wanataka mishahara kwa wakati, waishi vizuri, wakae vizuri, wasafiri salama. Hilo ndo kubwa tunapata. Ni hayo tumia kwangu jamani.
Aya, shukrani sana Mwijaku, asante sana. Kigwangalla, una lolote kwa Mwijaku au ni mruhusu Abogasti aendelee?
Labda kwa ufupi tu hapo niweke sawa, na namshukuru ndugu Mwijaku kwa pongezi zake, lakini hapo kitu kimoja cha kusema ni kuhusu bajeti Simba. Kwa mfano bajeti ya Simba itaonekana ni ndogo, I mean kipato ni kidogo kutokana na bajeti yetu onekana hivyo, lakini ukweli ni kwamba pia kumekuwa kuna matumizi mabaya ya pesa ukilinganisha na Yanga. Nilipitia ripoti ya fedha ya Yanga. Yanga kwa mwaka mmoja uliopita makadirio yao ya mapato yalikuwa karibu bilioni 16, lakini walikuwa wametumia kama bilioni 13, kwa hiyo walikuwa na excess ya bilioni 2. Ona sasa Simba ilipata zaidi ya bilioni 20. Umenipata eh? Yani income Simba kwenye rekodi zangu walikuwa wamepata zaidi ya bilioni 20, lakini leo hapo unasikia unaambiwa kwamba kuna deficit ya budget. Sio ukweli. Kwa sababu gani? Kuna matumizi mabaya. Moja ya matumizi mabaya yamesababishwa na watu kuto kufuata mifumo ya management. Kwa mfano, mchezaji anaenda kusajiliwa na watu nje ya mfumo, yaani watu wengine kwa maelekezo ya mwekezaji, anasajiliwa mchezaji nje ya mfumo, wanamshawishi mwekezaji, huyu mzuri, mimi nimemuona nini nini, yaani washikaji tu letwa Simba, bwana, huyu mchezaji sajili, mchukueni, stahiki zake ni hizi, mikataba yake ni hii. Simba inabidi walipe. Baada ya muda anaonekana mchezaji sio mzuri, anatakiwa kuondolewa, anaondolewa katikati ya msimu, tunakuwa na kesi. Kwa mfano, mfano mzuri kabisa, mfano hai ni yule mzungu, yule mlete mzungu nafikiri kila mtu anamkumbuka mzungu ametushtaki FIFA, Dejan ametushtaki FIFA.
Dejan.
Leo hii Simba itatakiwa kumlipa yule karibu zaidi kidogo ya bilioni 1, yani kama 1.1 bilioni, ni dola zaidi ya 500,000. Ameshinda kesi yule. Sasa wachezaji wa hivyo ni wengi, wengine tumewauza katikati ya msimu, wengine tumewakataa, wametudai, tumelazimika kulipa. Hiyo peke yake inakula pesa, inakula pesa, lakini pia mchezaji hatujampata kwa sababu mchezaji ameondoka zake. Umeona? Kwa hivyo kama hakuna mfumo mzuri, ndio kile nilichokuwa ninakiongelea mimi. Watu wengi wanadhani mimi namshambulia mwekezaji wetu, wala mimi sina shida naye. Mimi ninaushambulia mfumo, muundo, shareholding structure, management structure, governance structure. These are issues ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi kama kweli tunataka kuishauri Simba na leadership ifanye vizuri kwenye misimu inayofuata. Ni lazima haya mambo wakae chini na wataalam wayarekebishe, alafu ndo tuende sasa tufanye usajili mpya kwenye season. Lakini hivi hivi tutabaki kuwa kichwa cha mwenda wazimu na hatutofika popote, yani hatutosogea, tutabakia hivi hivi. Kama ni kule kombe la Afrika tunaishia robo finali, tunarudi, tunafunga vilago, tunarudi, kwa sababu hatuwezi kufanya vizuri katika mfumo huu tulionao. At least I believe that.
Okay, shukran sana. Arbogasti, karibu kwa dakika swali moja tafadhali, then baada ya Arbogasti atafuata Nes.
Shukran sana Noah, asante. Sina sikika.
Unasikika vizuri kaka, karibu.
Asante. Kwanza hongera Dr. Kigwangalla kwa kazi nzuri ambayo unaifanya Simba tangu na tangu kwa kushiriki katika michakato mbalimbali, lakini pia na katika kushauri hata kama ukiwa nje ya mfumo ni jambo zuri sana na unaitakia heri club. Mimi nina concern kidogo uongozi wetu kwa maana ya pande zote mbili, upande wa mwekezaji, wale wajumbe anaowateua, lakini pia hata wale ambao tunawachagua sisi. Huwa nashindwa kuelewa wao wanafanyaje kazi, kwa maana ya kuna mifano ya kuiga hata nje. Nikijitolea mfano mwenyewe ni shabiki wa Barcelona, kwa mwaka nalipa ada ya shilingi za Kitanzania 74,000.
ambao humo unapata jezi inatumwa kutoka Spain, unaipokea, lakini humo humo unapata point ambazo itafika muda zinakuwezesha wewe kulipiwa ticket ya kwenda kuangalia mojawapo ya mechi ikiwemo El Clasico kwa Waafrika watano kila msimu huwa wanalipiwa. Hizo ni bonus kutokana na ada yako tu unakuwa unapata. Sasa viongozi wetu kwa upande wa mwekezaji na kwa upande wa wanachama huwa wana aim nini wakiingia madarakani? Manake kabla ya mwekezaji timu, kabla ya mwekezaji kuleta proposal ya kubadilisha mfumo, timu inakosa imani hata kwa wale sponsors wengine, kwa maana taasisi haiaminiki. Kila mtu anaogopa kuweka pesa yake, si kwa Simba si kwa Yanga. Yani hata Yanga udhamini mnono umeanza kuja baada ya kuona kuna GSM na kuna mwakilishi wake Engineer Hersi. Huyo huyo Engineer Hersi kalazimika kwenda kwa wanachama kugombea kuwa rais wa Yanga ambaye tena ni mwakilishi wa mwekezaji kwa upande wa GSM, lakini pia huyo huyo kwa sasa ndo mwenyekiti. Kelele hapo zinapungua, unaiona direction ya timu, wenye maamuzi wanabaki kuwa wachache, hakuna longolongo. Huku kwetu Simba unakuta kuna pande mbili, mwekezaji ana wawakilishi wake, lakini pia wanachama tuna wawakilishi wetu, na wote huoni wakiwa na dira hata ndogo tu ya kusajili wanachama, ndogo tu ya kubuni vyanzo vipya vya mapato, licha ya kwamba tangu mwekezaji amekuja uaminifu umekuwepo, sponsors wameongezeka, taasisi inaaminika, ina ofisi nzuri, inaweza ikakaa mezani na mtu kujadili, tofauti na zamani. Kampuni kubwa haiwezi kuweka bilioni 25 kwa miaka 5 kama MBet endapo kusingekuwa na proposal ya mwekezaji kuweka hali nzuri ya mazingira ya uwekezaji. Je, tukisema mwekezaji hafai, idea zake mbaya au zina mapungufu, kipi kati ya mwekezaji na sisi wenye klabu wanachama tukiongoza, kipi bora? Manake tukiongoza sisi imani inapotea, hata taasisi haieleweki, mikataba mtu wa kusaini tu, mapungufu ya kisheria mengi tu, hata hivi sasa mwenyewe umeyataja hapo daktari, mengi tu ya kisheria. Kipi bora sasa sisi ambacho kinaweza kikatuongoza na tukapiga hatua bila kuwa na migogoro ambayo chanzo ni sisi wenyewe?
Asante. Mimi niweza kusema kwamba mfumo bora kwa kweli ni wa kuwa na mwekezaji, sio kusema sisi kama wanachama tunaweza tukaiendesha timu kwa tija na faida. I don't see wanachama wa Simba wakifanya hivyo. Sana sana tutarudi kwenye longolongo au utaona pesa yoyote, alafu tutakuwa tunatisha bakuli. Sisi tumeichangia sana Simba miaka ile kabla Mo hajaamua kuingia na kuichukua timu na kuanza kuisupport. Tulikuwa tunachangia sana sisi, sana sana sana, yani sio kidogo, pesa nyingi, kila mechi ikitaka kucheza, kila safari tunaingia. Sasa haiwezekani, lakini sasa ukiangalia brand yenyewe ilivyokuwa kubwa, ukiangalia mapato wanayopata, alafu kuwe kuna deficit mpaka wakose pesa ya usafiri kwenda kwenye mechi sehemu fulani, unaona kabisa kwamba hii ni this is just poor management, kwamba ni management mbovu tu, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo siwezi kwa kweli kusupport kwamba eti tuirudishe timu kule ilikokuwa. Hapana, mimi mapendekezo yangu na nadhani maanake uniuza mfumo bora, mimi nadhani mfumo wa kuwa na mwekezaji ni mfumo bora zaidi. Sasa kwa kuwa kwa Tanzania timu hizi zilikuwa ni za members only clubs, maana yake tuna huo mfumo chotara, mfumo wa 51% wanachama, 49% nguvu ya mwekezaji. Sasa kwenye hii 49 mimi ndo nina mapendekezo mapya ambayo nime lazima tu ya adopt kama tunataka kuwa na timu bora zaidi.
Kwamba tuongeze wawekezaji badala ya kuwa na mwekezaji mmoja wawe watatu. Hello Noah,
Nipo na hapana, hapana.
unasinzia?
Na hapa nitakutumia ujumbe DM, nitaomba usome tafadhali. Baba Asadi karibu. Baada ya Baba Asadi atafuata Dr. Jabrera. Baba Asadi karibu tafadhali.
No, asante. Mimi binafsi niseme tu kwamba kwanza namshukuru Dr. Kigwangalla. Kuna kiona, unajua katika mchakato wote whistleblowers wanakuwepo. Sasa kubrainstorm ni jukumu la kila mtu, sio la kumwachia mtu mmoja. Na Kigwangalla aliona hili jambo mapema sana daktari, mapema sana akawa anatuonyesha kwamba mbona hiki kitu hakijakaa sawa. Hata kipindi kile wanaondoka kidogo tunampata Babla na nini, alionyesha pale kwamba huyu ametoka kwenye kampuni la mwekezaji anakuja kuwa kiongozi huku ndani ya Simba. Hamuoni kama anaenda kulinda interest za mtu fulani pale ndani? Alikuwa anatuonyesha, lakini ilikuwa sasa inatakiwa na sisi wanachama tuhoji hivyo vitu. Kubwa ambalo la kuzungumzika sasa ni hili kwamba Simba, transformation ya Simba ni sana ambalo sasa lifikie mezani, na kama transformation haijakamilika basi twende kwenye huu mchakato ambao Dr. Kigwangalla anapendekeza. Juzi kama sio jana tulikuwa mchakato huu, tulikuwa tunaongea na Tito, tumeongea naye kwenye ile space, mimi nikasema kabisa jamani, Mo ni mtu smart, eh? Ni mtu smart, kuwa bilionea Afrika kijana na nini, ni mtu smart sana. Sasa mtu smart tunampelekea watu kama kuna nani wale wengine, ana watu kama kina Try Again, kina Mangungu, wale hawawezi wakamquestion Mo kwenye engo yoyote. Hawawezi. Ndio maana unakuja unakuta Mo, nishawahi kusikiza clip za namtetea sana Mo sana, lakini kuna clip mbili tu Mo ambazo kwa akiongea nikaona kabisa total hapa hatuna, tuna kikundi cha watu. Mo anaenda kwenye media anasema kwamba anapata hasara kuendesha Simba, hajasema hili neno mara moja. Sasa wewe ndo mwekezaji 49%, klabu na wengine na klabu wanachama wote wale kule 51%. Wewe mtu mmoja peke yako unakwenda kwenye media kusema kwamba unapata hasara kuendesha Simba. Kama unapata kuendesha Simba, njoo basi hesabu kwamba mwezi huu au mwaka huu Simba imeingiza kiasi hiki, mimi nimeweka hii, rudi hela yangu. Lakini kwenye matangazo ya mimi kukaa kwenye jezi, kwenye ligi ya Tanzania bara hii, kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika hii, utuambie maki hatua kwenye hatua za makundi imequalify kwenda kile inapozidi kusogea mpaka inafikia robo finali. Simba ilikuwa pesa inaingizwa ya maandalizi na pesa za viingilio na pesa za waziri na mashirika mengine ambayo nani hizi zingine ambazo tulikuwa tunafunga nazo mikataba mbalimbali. Sasa hayo yote hayaongelewi, anakuja tu kusema kwamba anapata hasara kuendesha Simba. Tuonyeshe kwamba imeingiza hiki, tumepata kwa Azam tumepata hii, kwenye nani tumepata hiki, tunapata, tupige zile hesabu za mpe na mtoe ndio tuipate hiyo hasara. Lakini hesabu za kubumbabumba alafu tunataka kina Mangungu sijui na kina nani ndio waende wakamkosoe pale, haiwezekani. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. This guy is too smart. Ni smart kwamba tutakuwa tuna kwamba tuna finger point wanachama na matatizo, lakini wanachama wameshafanya kazi ya kuchagua uongozi, uende pale juu ule uongozi ukapambane, yani ukapambanie maslahi ya club. Uongozi ule unabidi uende uka argue na mwekezaji na vyanzo vingine pato, ushawishi wanachama kuingia pale. Kiongozi anaingia madarakani, sera yake ni nini? Ni kuongeza wanachama ili chama kiendelee, klabu iendelee kuwa na nguvu. So klabu inakosa power kwa sababu kiongozi anafika pale juu, hata majukumu yake aliyoomba ile kiongozi hayajui. Ukiwa kiongozi wa CCM lazima useme umeongeza wanachama idadi kiasi gani, ndio unajidai kwamba power. Kama una idadi kubwa ya wanachama, you have power to bargain. Huna power ya kubargain, huna hata wanachama wa kutosha. So kwa nini uko pale kwenye kile kitu kwamba sijui mimi bodi, sijui mimi mwenyekiti wa nini, unafanya nini pale? Then hata mwekezaji akitoka nje akaongea anapata hasara kuendesha klabu. Hatuoni sasa mwenyekiti aje na yeye aseme kwamba hapana, sio hasara, kuna hiki na hiki kimefanyika, mipango yetu ni hii ijayo. Usikii, unakuja unasikia pembeni kwamba anasema Amezidiwa nguvu na Mo, mwenyekiti huyo mwenye asilimia 51. Hivi mnaona hilo gap? Yaani mnaona hiyo shida iliyopo hapo? Lazima tuone wote kwamba Mo kuna kitu anakiplay background, alafu anakuja kwenye media anaongea hivi. Mimi lawama zangu zote zitakwenda kwake, na ana play hiyo ni kama victim. Anakuja anasema hivi, mwambie kitu, anakuja anasema hivi, anakunja makucha pesa. Anapofanya hivyo ni kama mbinu kama zile tu za kikoloni kwamba nawakatia umeme, mnapata shida ziki, alafu nakuja nawaambia nani kasababisha hii ziki, ni fulani. Kumbe ni yeye mwenyewe anazunguka upande wa pili, anatupiga nani jiwe, alafu anakuja kumbe bila Mo ndo hatuwezi tukaenda, kumbe bila fulani hatuwezi tukaenda.
Baba
Baba Asadi, naomba
Na
Asadi, naomba umalize sasa,
umalize sasa,
tunarudi kwake.
naomba umalize.
naomba umalize.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu sasa hiyo transformation, ni muhimu kuweka kubalance power. Power isiende kwa akiwa na power kubwa sana huyu, ipo siku yatatokea makubwa, timu iko nje na haina ya kurudi nyumbani.
Okay.
Okay, shukrani. Daktari una lolote hapo tafadhali?
Komenti yangu kujaziliza tu kutokana na taarifa nilizonazo ni kwamba niliandika jana kwenye Twitter, watu wakaanza kupinga, oh, mtu hawezi kuweka bilioni yake hizo, alafu akaenda akasababisha sabotage ya timu. Actually, kama sio yeye basi ni watu ambao wanafanya kazi kwenye instruction zake wamekuwa wakifanya hiyo michezo. Hao wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa nje ya utaratibu wanaletwa kwenye timu, bado wanaendelea kuwa na mawasiliano na watu wa nje ya benchi la ufundi, na matokeo yake hata Benchika ameondoka kwa sababu ya huo huo upuuzi wa namna hiyo. Siku ya mechi muhimu wachezaji watano wana declare injury asubuhi. Can you imagine? Mwingine anaumwa, mwingine ana tumbo la kuharisha, mwingine ana homa, mwingine ameumia, mwingine hajisikii vizuri, hawezi kukimbia, wanaenda wote kutibiwa. Wachezaji key, five key players, four key players, si wanakuwa wanaumwa mechi. Sasa mnashindaje namna hiyo? Kumbe ni instructions tufungwe, halafu tukishafungwa tukianza kulalamika moto utawaka, wana mashabiki na wanachama watataka kutoa uongozi. Kwa hiyo kilichotokea cha kutoa viongozi kilianza kutengenezwa siku nyingi sana, yani na hatua mojawapo iliyofanywa ya kuanza sabotage kwa kutumia wachezaji wetu sisi wenyewe. So can you imagine? Sasa upuuzi wa namna hiyo unafanywa kwa ajili ya nini? Yani unashindwa kuelewa why mtu anataka powers tu ili awe powerful, aimiliki timu kinyemela bila kufuata taratibu. Ndio maana nikasema huu mchakato sasa ufutwe, tuanze upya na mchakato mwingine, wawekezaji wawe zaidi ya mmoja, wawe watatu preferably, ili vizuri.
Okay, daktari, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, nitaomba nisikie comment yako tukiwa tunaelekea kufunga, kwa sababu nimeona tweet ya Mohamed Dewji kwamba baada ya masaa 2 atazungumza kuhusiana na haya mambo yanaendelea. Sijajua kama umepitapita Twitter huko au umefocus sana na space, lakini iko hivyo. Kaijage, karibu kwa swali ama no, ni Dr.
No,
Jabela. Baada ya Dr. ndo Kaijage, tafadhali, sorry.
nashukuru no.
Baada ya Kaijage atafuata Jackson, baada ya Jackson atafuata Dr. Julius. Karibu Jabela.
Nashukuru Noah. Kwanza nikiri kwamba mjadala ni mzuri na mimi ni daktari, lakini si daktari wa kutibu, ni daktari wa kusomea, ni PhD na ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimekuwa of course nikimfuatilia kwa kina ndugu yangu daktari mwenzangu Kigwangalla na mjadala wake, na mimi nimeona mjadala wa Kigwangalla unakuwa kama na mambo sita. Baadaye nitatoa angalizo moja. Ukimsikiliza Kigwangalla na ukisikiliza wadau, ni kama kwa uongozi uliopo na management tulionayo kuna changamoto ya kipato, financial status, lakini kuna issue ya uongozi, kwa maana pengine Kigwangalla anapendekeza corporate versus wanachama, lakini jambo la tatu unaona kuna changamoto ya muundo wa uendeshaji.
Na changamoto ya nne ambayo imekuwa ikirudiwa mara kwa mara na Kigwangalla nimeona pia akizungumza ni kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja. Na changamoto ya tano ambayo pia Mwijaku amejaribu kuizungumza na wadau wengine ni ukosekanaji wa uwazi kwenye uendeshaji, hasa sehemu ya mapato. Na changamoto ya sita ambayo pia nimeona Kigwangalla amekuwa akirudia mara kwa mara ni matumizi mabaya ya pesa. Sasa mimi binafsi naungana na Mwijaku kwa namna alivyochangia na tofautiana kidogo na Kigwangalla kwa sababu ukijaribu kucheki trendi za majadiliano ya Kigwangalla toka amekuwa akijadili kwenye Twitter zake, ni kama vile yeye hafight against mfumo, ana fight against mtu, na ndo maana inaenda sehemu watu wanajaribu kuhusianisha labda na kunyimwa mkopo alioomba wa pikipiki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi binafsi jambo ambalo ninaona kama mhadhiri, nina jicho la kutazama pande zote mbili na kuona pengine ni namna gani Kigwangalla. Mimi nilivyomsikiliza leo ninapata mtazamo tofauti. Kigwangalla na question mfumo, lakini ukiangalia mazungumzo yake ni kama vile bado anadili na mtu. Kwa hiyo pengine Noah, kwa heshima yako ningependa kupendekeza kwamba pengine sasa pengine Mheshimiwa Kigwangalla angejaribu kuwa na namna nzuri ya uwasilishaji wa mijadala yake ili hata mtu unaposoma unaona kabisa kwamba hoja ya mheshimiwa, kwa sababu of course lazima nikiri Kigwangalla ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, amekaa serikalini, amekaa kwenye taasisi za vyuo, amefanya kwenye private. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu, ana mtazamo mpana wa kuona mambo. Hiyo ni lazima ni declare hivyo. Lakini sasa unapokuja kuona namna hoja zinavyowasilishwa, ndio unapata wasiwasi kwamba pengine mtazamo wa Kigwangalla ana fight against mtu badala ya mfumo, na ndio maana hata hiyo itaendelea kutokea kwenye hii hoja yake anayoendelea kuipendekeza ya kugawana ama kuongeza idadi ya wawekezaji kwenye ile 49. Bado mtu anaweza kawa na mtazamo wa kuona kwamba bado ni kuendeleza kufanikiwa kwa lile jambo alilolianzisha, lakini kama kukiwa na namna bora ya uwasilishaji wa hizi hoja, hahitaji PhD jamani kufanya maamuzi kama haya yanayozungumza Kigwangalla. Lakini sasa yanapowasilishwa kwa namna ambavyo tayari umeshachukua upande fulani, ni lazima ilete wasiwasi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mapendekezo mawili. Jambo la kwanza, pendekezo la kuwa na wawekezaji zaidi ya mmoja ni wazo ambalo ni zuri na liunga mkono. Lakini jambo la pili ambalo pengine Kigwangalla kama anaweza kaona ni ajenda na wanachama wengine wangeenda kwenye uboreshaji wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ni lazima ni declare kwamba mimi PhD yangu ni kwenye telecommunication. Mara nyingi taasisi nyingi, au ni lazima Kigwangalla amekaa serikalini, ameona huo ana nia yoyote ya yeye kuwa miongoni mwa hawa wawekezaji? Asante sana.
Asante daktari, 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 nimekuita mara tatu. I'm not trying to be anywhere close to personal with this gentleman. Nita reiterate mambo ambayo nimewahi kuuliza. Nilihoji swala la Barbara, tweet ipo, sikuzungumzia mambo personal ya mwekezaji. Nilihoji sifa za CEO mpya Barbara, nikahoji mamlaka gani mwekezaji ambaye hajaweka pesa zetu kwenye account anatupigia viongozi na watendaji kwenye club. Nilihoji issues, yeye mwekezaji ndio went personal on me, akanishambulia personal kwamba alinikopesha mkopo, nilimuomba mkopo wa pikipiki akaninyima. Ni yeye alikuja personal, lakini mimi sijawahi kumjibu kwa personal attack hata mara moja. Nahoji mambo ya Simba tu. Kwanza ujue kwamba huyu ni mtu ambaye rafiki yangu, tumekuwa wote bungeni, tumeshashirikiana kwenye biashara, nimewahi kuwa namuuzia pamba. Mimi na kiwanda cha kuchambua pamba. Mmoja wa wateja wangu wakubwa local customers wangu ni 21st Century na Afritex ambavyo ni viwanda vya nguo vina makampuni ya Mohammed Enterprises. So nimewauzia pamba kwa miaka kadhaa in the past, nimewauzia dengu kwa miaka kadhaa in the past. Mimi nafanya biashara ya mazao hata kabla sijawa mbunge, so nawajua hao vizuri, unatakiwa ujue, yani sio watu ambao nimekutana nao tu hivi kwenye mitandao, hapana. I know them at personal level, umeelewa? Hata ukiangalia kwenye tweet yake anasema kama kuna kitu hujaelewa nipigie, una namba yangu. Maanake anajua kwamba nina uwezo wa kumpigia, naweza kuongea, ni mtu tumekuwa tukiongea, hata leo bado nina meseji zake nyingi tu eh. Kwa hiyo sikwenda personal, so ningetaka kwenda personal na vitu vingi ninavyovijua. Yeye alinichafua na kunidhalilisha kwa swala personal la mkopo ambalo aliponinyima mimi sikutia kinyongo, nilinunua pale pale kwa cash. Kwa hivyo ukawa ukijua kwamba sikuwa na kinyongo wala sikuchukulia kwamba eti ni issue sana, ndio maana nilinunua pale pale kwake. Naweza kwenda kwa mtu mwingine nikanunua, lakini nilinunua pale pale kwake, nikasafirisha, nikaendelea na shughuli zangu, nikajua hilo limeisha. Siku mimi nimekuja kuhoji mambo ya soka, ndio linakuja naibuka, nikashangaa, nikasema he, huyu mbona ni mfanyabiashara mkubwa na ni rafiki yangu, imekuwaje ameleta mambo binafsi ambayo tulia private kwenye public? I think this is not correct. Lakini sikumjibu kwa any personal attack. Usifikirie mimi kwa kaiba yangu as a person ninakosa taarifa zinazomuhusu yeye za binafsi ama yeye za biashara yake. Ninazo nyingi, lakini guys, kuhusu hizo pesa ziwekwe kwenye escrow account, ziwekwe kwenye bonds, ziwekwe kwenye treasury bills, kwenye treasury bonds ama ziwekwe kwenye fixed deposit, zitengeneze interest, interest itumike kwenye club. This is nothing personal, this is a systemic issue. Ni jambo la kimuundo, ni jambo la kiutendaji, sio personal. Haya, angalia nilicho tweet jana, nilicho tweet juzi. Sijamgusa yeye binafsi, ninaongelea mabadiliko ambayo yanapaswa kufanyika. Na leo kwa sababu hadhira yote iko hapa, watakuwa wamesikia. Mimi sijamuongelea yeye binafsi, ninaongelea mambo ya muundo, ninaongelea mambo ya system, kwamba tubadilishe utaratibu, tuweke mifumo ya uwazi, tuweke mifumo ya ukweli, tuongeze idadi ya directors ambao wanakuja kununua zile 49% na ongea mambo purely mambo ya muundo wa corporate structure ya Simba hususan shareholding structure ya Simba hususan kwenye zile 49%. Kwa hivyo I'm not trying to go any personal. Swali lako la pili baada ya kuweka hiyo clarification kwamba mimi nategemea nina interest yoyote ile, sina interest yoyote ya kuwa mjumbe tu wa bodi, hata ya kuwa mjumbe sijui kununua hisa. I'm not interested. Ninayaongea haya, mimi ni mshabiki tu. Mimi kwa miaka mingi sana na marafiki zangu wengine Yanga, wengine Simba wenzangu, tulikuwa na tamaduni toka tumeingia jijini Dar es Salaam kwenda kusoma udaktari, tuna utaratibu wa kuendaga mechi za Simba, mechi za Yanga. Tuko wengi yani, we are like friends. Ni utamaduni wetu tumeujenga kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 na iliyopita, kuendaga kuangalia mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya kwa upendo hata kabla sijajulikana huyu Hamisi ambaye unamjua leo daktari, nikiwa yule Hamisi yule mwanafunzi, tumekuwa tukienda kule raha zetu, yani ni sehemu ya maisha yetu ya Dar es Salaam. Kwa hivyo I have nothing personal na mtu yeyote yule, Na sina interest ya kuwa kiongozi. Ningekuwa na interest, mimi ni mwanasiasa, ningeshagagombea hata ujumbe kwenye kamati tendaji kwa sababu sio wabunge wengine wanagombeaga vyeo huko. Mimi sijawahi hata kugombea. Sio kwamba sizioni hizo nafasi ama sijui ama sishawishiwi ama sishawishiki, lakini sina interest ya kugombea uongozi wala ya kununua hisa eh. Lakini nilazimika kwamba okay, hakuna mtu ambaye anajitokeza kuwekeza na ni kitu ambacho ninaweza kufanya, naweza nikafanya, lakini business sense, purely business, ila sio kwamba ninatoa haya mapendekezo kwa interest ya kutaka kuchukua hisa ama kwa ajili ya kuchukua kitu chochote kile, si hapana. Na hata nikisema nataka kununua hisa ili kutimiza idadi ya wakurugenzi watatu labda wamekosekana, nitanunua hisa kwa interest ya kutaka kuisaidia Simba, sio kwa sababu naona kwamba ni business opportunity ambayo ninaweza kufaidika sana kivile. Hapana, no, it's not in my interest kabisa kuchukua chochote kile kutoka kwenye Simba. Hii ni klabu ya wanachama, kwangu mimi ni kama religion, ni kama dini tu kwamba tuna enjoy sisi kufurahia soka ya Simba na sisi tunajitambua kwamba sisi ni wana Simba. Ukinichanja kwenye damu inatoka Simba, basi ni raha tu, yani ni maisha tu. Sijui kama nimejieleza, lakini naomba niishie hapo.
Ningetamani ungecomment pia kwenye hilo la mfumo wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kama inaweza ikawa chachu pia ya kutatua baadhi ya hizi changamoto ambazo umezizungumzia, lakini a follow up on the same, what if kwa mfano leo labda hiyo masaa 2 ambayo Mo amesema anazungumza akaamua kusema basi hayuko interested kuwa tena sehemu ya hiyo asilimia 49.
Okay.
Je, unadhani kwa mwelekeo wa sasa wa Simba tunaweza tukawa na rescue ama ni nini tunaweza tukatarajia kama as alternative? Asante sana.
Swala mfumo wa TEHAMA, kiukweli mimi nimekuwa champion nilipokuwa enzi hizo nafanya kazi kama waziri kwenye serikali, nime foster uanzishwaji na uundwaji wa mifumo mingi sana ya kielektroniki kwenye serikali ikiwemo Gatomis kama unaifahamu. Mimi ni one of the original initiators wa hiyo idea ya kuwa na mifumo ya nani hii Health Management Information System. Kwa hiyo mimi napenda mambo ya mifumo. Ukienda kule Maliasili, nilianzisha mfumo wa MNRT portal, nilisukuma sana tukajenga huo mfumo from the scratches na upo mpaka leo unatumika, wanaendelea kuboresha. Kwa hivyo ninaamini kwa sababu nimeona kwa vitendo. Kwa mfano pale Muhimbili mapato kipindi kile yalikuwa shilingi milioni 700 kwa mwezi. Tulivyoweka mfumo wa kielektroniki tu efficiency ikaongezeka, mapato yakakuwa mpaka 4.6 billion. Kwa hiyo mapato yanabadilika, transparency ikiongezeka, efficiency ikiongezeka, productivity itaongezeka kwa kuweka mifumo ya kielektroniki. Lakini pia nina mfano memba wa timu ya klabu ya Real Madrid kule Spain na kadi yao ya kielektronic kwamba mi ni memba, na ukiingia kule utanisearch utaniona. Nafanya kila kitu, natumia zile merchandise za Real Madrid. Ninaamini hata Simba tukienda electronic tunaweza tukapata faida kubwa zaidi kwa maana ya kupata wanachama wengi, lakini pia wanachama wakawa wanajirudia, yani kwa maana wanalipia zile haki zao, inakuwa rahisi kuwafikia, kuwakumbusha, inakuwa rahisi kuwatumia merchandise kama wanahitaji kununua, wanaweza wakalipa kwa kutumia haki zao, wanaweza wakalipa kwa kutumia zile credits ambazo zinakuwepo kwenye kadi. Kwa kweli mfumo unaweza ukarahisisha mambo mengi sana, so mi nakubaliana na wewe, na bahati nzuri wewe ni mtaalam kwamba mifumo inaweza ikaongeza sana tija na efficiency kwenye utendaji kazi wa klabu yetu. Lakini lile la pili ulitaka kujibu, no, nimesahau.
Akijitoa sasa hivi kwamba sasa hayuko interested tena.
Ah, akijitoa sawa sawa, asante.
Yeah. Ni, ni tuwe na backup plan ipi kwa mfano?
Ah, huhitaji kuwa na uoga kiasi hicho daktari. That's why ulienda shule kusoma. Yaani ukisoma ukawa na maarifa Mtu yeyote yule hawezi kukubabaisha babaisha kwenye maisha yako, kwa sababu there are so many options ambazo kama una maarifa zitakuwezesha kutatua tatizo lolote lile, kwa sababu unaangalia mambo kwa three dimensions. Sasa mimi hapa ninachokiangalia, ndio maana mimi hujanisikia nikizungumzia kwamba atolewe, kwamba hafai ama mimi sijasema hivyo. Nimezungumzia kwamba we can manage situation iliyopo kwa kuongeza idadi ya wawekezaji badala ya kuwa na mwekezaji mmoja wakawa watatu ama wakawa wanne ama watano. Kwa nikiongea hivyo, unajua kwa nini naongea hivyo? Ni kwa sababu nataka kuwe kuna controls, lakini nataka pia kuwe kuna more heads, kuwe kuna minds nyingi zaidi ambazo zitaleta contribution sio tu ya kifedha, lakini pia zitaleta weledi kwenye uendeshaji wa timu. Kwa hivyo ninaamini kwamba hata yeye akisema anajitoa, still kwa hapa tulipofikia, kama management tulionayo, hawa viongozi tulionao sasa hivi ni watu wanaojielewa, na naamini Mangungu ni mtu mjanja, ni mtu mwelewa, ni mtu mweledi, anaweza akiwa na mamlaka kamili, ana uwezo mkubwa sana wa kuleta mabadiliko pale kwenye timu yetu. Kwa hivyo hata akijitoa leo, still hatuhitaji kuwa na plan B leo, kwa sababu hatuna haja ya kumfukuza na wala hatuzungumzii kumfukuza. Akisusa yeye mwenyewe akaamua kutoka, hilo ni swala jingine. Mchakato unaweza ukaanzishwa upya tukapata wawekezaji wengine, sio issue. Tunaweza tukaanza upya, lakini ikishindikana, Mangungu anaweza akatengeneza management nzuri tu kwa kutumia klabu ya wanachama akasurvive. Mbona Hersi ana survive kule Yanga? Akapatafuta wafadhili akatumia na mapato alionayo, timu ikaendelea. As long as una management nzuri, huwezi kukosa watu wa kuweka pesa, lakini hata ukikosa watu wa kuweka pesa, kama benki kopesha ambavyo mimi najua Mangungu ni mfanyabiashara wa siku nyingi tu, mzoefu, hawezi kushindwa kupull off kitu kama hicho. Nadhani ni rahisi tu, anaweza aka rejuvenate team na ikaendelea tu bila kukwama.
Ah, okay. Shukrani.